Wanaendelea kufuatilia madhila yanayokumba wakimbizi wanaokimbia machafuko yanayoendelea Ukraine baada ya uvamizi wa jeshi la Russia.
Tuko katika mpaka huu wa Medyka nchini Poland. Nyuma yangu kama unavyoona ndio eneo kubwa ambalo wakimbizi wanaingilia. Hapo ndipo kwenye boda, hapo ndipo kwenye mpaka mkuu, lakini mahali niliposimama hivi sasa ndio geti ambalo wanatoka wakitokea Ukraine kwa ajili ya kuingia Poland ili kuweza kupatiwa msaada na kuweza kuingia katika maisha mengine mapya. Kama unavyoona, wanawake na watoto wakiwa wamechoka. Tunaelezewa kwamba inawachukua takriban masaa 3 ili kuweza kuvuka Ukraine kuingia Poland kwa ajili ya kupokelewa katika nchi hii ili kuweza kusaidiwa kupata ustaarabu mwingine wa kuingia katika maisha mengine mapya. Ni katika mpaka huu wa Medyka. Watu wamejitokeza kwa wingi, wako mahali hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Wanapofika hapa wanapokelewa na watu mbalimbali. Kuna jumuiya nyingi za kimataifa na nyingine za ndani hapa, lakini pia kuna juhudi binafsi. Watu wamesafiri kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, katika eneo la Kentucky. Wengine wanatuambia wametoka Chevy Chase Marekani, wengine wanatuambia wametoka Italy. Wote wanafika hapa kwa ajili ya kuwapokea, kuwapa matumaini mapya, kusema nao kidogo, lakini kuwapatia chakula, mavazi na vitu vingine vyovyote vile ambavyo wanaweza kuhitaji ambavyo ni vya msingi kwa ajili ya kuanza maisha mapya. Utaona baadhi yao wanapokuwa wameingia katika eneo hili hawana mizigo mingi, wengine labda ni pengine tu mabegi mawili, na hawaongei lugha ya Kiingereza, lakini wale walioko hapa kwa ajili ya kutranslate ama kutafsiri wanatuambia kwamba wameacha mali zao, wameacha nyumba zao, wameacha vitu vyao. Ni hali kwa kweli ya wasiwasi na hali ya huzuni walionayo, lakini wanayo matumaini kwamba wanakwenda kuanza maisha mapya. Kutoka eneo hili, mimi ni Mary Mgawe, VOA Poland.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.